Mimi Philip Isdor Mpango naapa kwamba katika kutekeleza madaraka niliyopewa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitatetea na kudumisha umoja wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Wiki hii Wakristo wanasherehekea tunaita Juma Kuu, na hasa siku ya kesho ndiyo siku mtu anaitwa Yuda Iskariote kwenye Biblia alipomsaliti Yesu kwa vipande 30 vya fedha. Mheshimiwa Rais, sitakuwa kama huyo Yuda. Nitatekeleza kwa bidii na weledi kazi zote utakazoniagiza pamoja na majukumu mengine kama yalivyoelekezwa kwenye katiba kwenye ile ibara ya 47. Aidha, nitatekeleza majukumu hayo chini ya uongozi na usimamizi wako Mheshimiwa Rais. Niko tayari kuchapa kazi, nitume mchana na usiku, na hususani kuhakikisha ahadi za ilani ya uchaguzi ya CCM 2020 mpaka 2025 ambayo uliinadi nchi nzima, lakini pia maono ulio nayo juu ya maendeleo ya taifa letu na ustawi wa wananchi, nitahakikisha kwamba vinatekelezwa kwa ufanisi.
Waheshimiwa, nami nichukue fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Philip Isdor Mpango kwa wadhifa aliyoupata, lakini nishukuru sana kwanza chama changu, Chama cha Mapinduzi, kwamba nilipokwenda na jina ndani ya kamati kuu waliniunga mkono moja kwa moja, wala hakuwa na mjadala. Lakini nishukuru Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nilikuwa nafuatilia kwenye TV na nimeona jinsi mlivyomwagia sifa na baadaye mkamuunga mkono kwa 100%. Nawashukuru sana. Mheshimiwa Mpango, hongera sana kwa kutwikwa madaraka mengine katika ngazi hii. Lakini nilizunguka sana kutafuta nani awe. Nilipata salamu nyingi sana, nikaangalia ndani ya bunge na nje ya bunge, lakini nikarudi ndani ya bunge. Na mtu niliyemuona kwa sasa hivi anafaa kwenda nami ni ndugu yetu Philip Isdor. Jina la katikati gumu silijui, lakini Mpango. Na nadhani nilivutika na jina Mpango pia. Lakini mbali ya jina Mpango, Philip ni mcha Mungu. Philip ni mchumi mahiri. Ni mchapakazi, mzoefu na hodari. Lakini kubwa, Philip ametulia. Zege hailali wanasema ni hapa hapa. Lakini kabla sikuingia kwenye baraza, nataka niwaarifu kwamba nimefanya uteuzi wa wabunge watatu. Nimemteua ndugu Bashiru Ally Kakurwa balozi kuwa mbunge, lakini nimemteua Balozi Liberata Mulamula kuwa mbunge, na nimemteua Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku kuwa mbunge. Sasa uteuzi huu umenipelekea kufanya baraza la mawaziri kama ifuatavyo. Ofisi ya Rais, na naomba mtulie, vihoroho visinani, make nimeona nyuso zimeshabadilika, vifua vinapiga vikubwa hivi. Naomba tulieni, sikuacha mtu. Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wangu atakuwa Ummy Ali Mwalimu, na naibu waziri watabaki wale wale Festo John Dugange na David Silinde. Ofisi ya Utumishi na Utawala Bora, waziri atakuwa Mohamed Omar Mchengerwa Na naibu waziri atabakia Deogratias Ndejembi na Mwita Chacha Waitara. Mheshimiwa George Mkuchika anabaki kuwa waziri wangu ndani ya ofisi ya Rais, nampa kazi maalum. Ofisi ya Makamu wa Rais, waziri wetu ndani ya ofisi ya Makamu wa Rais ni Suleiman Saidi Jafo na naibu waziri wake ni Hamadi Hassan Chande ambaye ni mheshimiwa mbunge. Ofisi ya Waziri Mkuu, Sera, Bunge, Kazi, Ulemavu na mambo mengine yote, waziri anabaki kwa Jenista Mhagama na ofisi hii sikuigusa. Ofisi inabaki kama ilivyo. Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, nimetoa kwenye ofisi ya Rais, nimeishusha ndani chini ya Waziri Mkuu. Waziri hapa atakuwa Geoffrey Mwambe na naibu wake ni William Tate Olenasha. Na nataka niwaambie muende mkaunde haraka hii wizara. Natoa muda wa miezi 3. Wizara hii iwe imeundwa na imeanza kazi. Vinginevyo mnanionyesha kwamba hamjui mnalotakiwa kufanya ndani ya wizara hii. Wizara ya Fedha na Mipango, waziri atakuwa Mheshimiwa Mwigulu Lameck Nchemba na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Hamad Masauni Yusuf. Wizara ya Katiba na Sheria, waziri atakuwa Mheshimiwa Palamagamba Aidan Kabudi na naibu waziri atakuwa Geoffrey Mizengo Pinda. Wizara ya Ulinzi sikuigusa, anabaki aliyekuwepo. Mambo ya Nje, waziri atakuwa Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula na naibu waziri atakuwa Mheshimiwa Mbaruk Nasoro Mbaruk. Wizara Mambo ya Ndani inabaki kama ilivyo. Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi inabaki kama ilivyo. Wizara ya Biashara na Viwanda, waziri atakuwa Alexander Kitila Mkumbo na naibu waziri wake atabakia kuwa Exaudi Kigahe. Wizara ya Madini inabaki kama ilivyo. Ardhi inabaki kama ilivyo. Maji inabaki kama ilivyo. Michezo, waziri ni Innocent Bashungwa, naibu wake atakuwa Pauline Gekul. Nimemtoa Ulega kwenye michezo, nimemrudisha kwenye mifugo uvuvi, kwa sababu alikuwa kule na amefanya kazi huko, aende akamsaidie waziri kule. Elimu, sayansi na teknolojia inabaki kama ilivyo. Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Wanawake, Watoto, Wazee, mambo mengi, waziri anabaki kuwa Dorothy Gwajima, naibu waziri Godwin Mollel. Nimewaongezea Mwanaidi Ali Hamisi akashughulike maendeleo ya jamii na mambo ya wanawake na watoto wao. Wizara ya Nishati inabaki kama ilivyo. Wizara ya Utalii inabaki kama ilivyo. Wizara ya Kilimo inabaki kama ilivyo. Wizara ya Mifugo na Uvuvi kama nilivyosema, waziri anabaki kuwa Mashimba Mashaka Ndaki na naibu waziri atakuwa Abdallah Hamis Ulega. Wizara ya Teknolojia, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, waziri na naibu waziri wanabaki kama walivyo. Kwamba baada ya kumteua ndugu Bashiru Ally Kakurwa kuingia bungeni, nafasi yake iko wazi ya katibu mkuu kiongozi. Kwa hiyo nimemteua Balozi Hussein Yahya Katanga, balozi wetu ambaye yuko Japan, atachukua nafasi ya katibu mkuu kiongozi, alafu ile nafasi aliyoiacha tutaona nani tumpeleke. Asanteni sana.